Msichana wake ambaye amemzaa. Mzee mmoja akaniambia ni kwa sababu ya stress. Nikamuuliza stress ya nini? Akaniambia ni stress ya njaa. Sijui kama huyo ni mtu aliyokuwa na akili timamu ama nini. Now, if you listen to the thinking and the reasoning, then we know why of this problem. And that problem can only be overcome by these people here. Na ndio naomba tuendelee kuwa na vikao kama hiki, hata baada ya leo tunazindua rasmi pale, ndio tuulizane, we find out, because the foundation of the family unit is broken, familia zimesambaratika, wazee wamepotelea katika uraibu, watoto hawana mwelekeo, hawana waelekezi, they do not have role models, na katika harakati za kupitapita hapa na pale, ule uraibu wa pombe na mihadarati ama na madawa ya kulevya unafanya wanakuja baadaye kutenda vitendo viovu kama hivi. Watoto ambao tena so become deviants, watoto ambao wazingatie hata sheria kwa sababu ya maisha wanayoishi, wanakuja kutenda vitendo kama hivi. Na isitoshe pia wasichana ambao wanadhulumiwa katika umri, ambao wameasi na wametoka nje kwa sababu ya misingi kusambaratika, they find themselves in situations and conditions that are attractive to some of this violence. So wacha tushirikiane, wacha tupatane na tuhakikishe kwamba tumerejesha yale maadili, those values haikupatikana kwa Afrika, na nina hakika hata wanyama mwitu labda si wengi hufanya mambo kama haya. Where are the values? Where is the dignity? Where is the African? Ile heshima ya Kiafrika iko wapi? So tafadhali tuweze kurejelea and instill values to our children as parents. We be role models to our children as parents, as teachers, in the church, in the mosque. Tufundishe tabia na maadili mema kwa watoto wetu. And let us discipline our children too. Kwa sababu tusipofanya hivyo, basi ndio wanajipata katika hali ambayo wanakumbana na mambo kama haya na wanajipata wamedhulumiwa ama hata kudhulumu wengine. Now, niseme hivi. When moment msichana ama mama amepatana na janga kama hili, maisha yake ya baadaye, we shatter the destiny of these people. Therefore, kila mtu ahisi uchungu kwa mambo kama haya na tujitokeze ndio tuweze kumaliza unyama huu. Nikishukuru idara ya Public Health, najua tumefanya mengi, tunafundisha watu hata mambo ya msongo wa mawazo. Madam Selina Kithinji hapa na msichana mwingine hapa anafanya kazi zaidi anaitwa Lazia. Yes, tumefanya mengi, tumefundisha hata kwa boardroom. Now let us go to the villages, let's go to where people are, let us go to where the action is and put a stop to this barbaric and bestiality that is being maintained to our girls. Na tukifanya hivyo, niko na hakika tutaweza kukaribia kusaidiana. Na sisi katika idara ngao na idara ya serikali tumejitolea, tutakuja pamoja nanyi na Sauti ya Wanawake na wale wengine. Mimi nawaalika kesho kutwa tukutane dump site saa 8, tutakuwa na baraza ya hadhara pale tuweze kuongea mambo haya ili kwamba hata vijana walio pale ndani katika dump site ambao mnalia hapa, si kijana aliyejizaa, yuko na baba, yuko na mama. Hata kama anatoka Kisumu kuna vile alivyofika hapa, lakini wengi wanatoka hapa tu Rabai, hapa hapa karibu, ndio wanasumbua watu pale. Chang'aa inayopikwa pale haipikwi na wanyama mwitu. Kuna mzee, kuna mama anayepika chang'aa na kusambaza kwa watoto ambao wanatumia pale, na wakishafanya hivyo ndio wanafanya vitendo viovu kama hivi. Hata wakora wanaovamia watu pale hawatoki nje, na aliyetoka nje akona yaliyemleta hapa. So ni sisi tujitokeze, tuongee ukweli bila kuogopa, alafu kazi tunaweza kufanya pamoja. And I promise that from my side, na hiyo tutafanya. Na hapa niko na OCPD Bwana Ngodana. Hii ni kazi ambayo tutaweza kufanya. Yeye ni mzee ako na nguvu na hiyo kazi tutafanya. Hao machifu wote as a chief na wengine wako kule Mwakirunge, Maunguja, ACC, we are ready. Make use of us. Mje kwetu na sisi tuje kwenu tuweze kufanya hii kazi. Let us move out from the boardrooms. Let us go where the action is. And let make sure we give our children values, we give them education. Tuwapatie masomo, na wakipata hayo masomo wataweza kujiamulia.
An educated mind cannot be, I mean, is directed so easily. Tufanye hivyo. Na tukishirikiana hayo yote, I am certain, I'm sure we are going to change this place, we are going to change the place, we are going to change Kenya. Mwisho, mahali tumeona resource center ni vizuri, and being a security chairman, naomba you consider putting a perimeter wall. Consider putting a perimeter wall. Kama ni ombi kwa wafadhili, ni ombi, kwa sababu huo ukuta, bwana governor, utakuwa ni muhimu sana. Na hapa mbele kuwekwa ile grill, because you don't know, somebody might mess with a lady, with a girl, aje aletwe pale, na kwa sababu ya kujaribu kuzima yale yanayotokana na pale, wafanye mambo ambayo sisi hatutaki kusema hapa. Lakini tutajitokeza, tutafanya pamoja. Take it from me, we'll cooperate with you, cooperate with us also, and then together we are going to deliver. Thank you very much and God bless you.
Asante sana Bwana DCC. Makofi kwa Bwana DCC. Amesema kwamba afisi yake iko tayari kufanya kazi na wananchi, kwa hiyo sote tuweze kushirikiana, na asante kwa ushirikiano ambao unaendelea kati ya serikali ya kaunti na ile serikali kuu. Kwa sasa, Jaji Mkuu, kwa heshima yako na pia kwa ruksa yako, ningependa nimuite Mama County ambaye ni mwakilishi wa wanawake, Bi Zamzam Mohamed. Mheshimiwa, karibu sana uweze kutoa speech yako, kisha baada ya hapo ningekuomba kwa heshima uweze kumkaribisha gavana ambaye baada ya hapo pia baada ya kutoa speech yake ataweza kumkaribisha mgeni mheshimiwa. Asante sana.
Asanteni sana kwa heshima ya gavana wetu Your Excellency Abdulswamad Sharif Nassir, kwa heshima ya jaji wetu mkuu, mama mchapakazi, mama ambaye ameinua uso ya kina mama Kenya nzima, Dr. Martha Koome, wageni wote. Nimezoea siasa, eh? Nampenda Karua sana. Kwa heshima yenu yote, wageni wote, MCAs wetu ambao nimewaona hapa, nimeona dada yangu Nusura, nimeona MCA wetu wa Changamwe Ugutu, nimeona MCA wa Airport Ward ndugu yangu Bomoa, MCA wa hapa ndugu yangu mwenye mtoto, ma MCAs wako hapa. Ma MCAs tuko na ndugu yangu Madialo, simameni tu mwevu. Huyo ni Madialo wa Mikindani, Nusura Mwinyi wa Mtongwe, huyo hapa Chapakazi Ogutu wa kule Changamwe. Nani nimemsahau? Kuna MCA mwingine? Na Mwinyi. Mwinyi ni wa hapa, ashazungumza. Yeye ni mwenye boma ndio ametukaribisha. Asanteni sana. Mimi nachukua fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wa Action Aid mlioshirikiana pamoja na shirika la Sauti ya Wanawake. Ni shirika ambalo limeshika sana wanawake, and in fact Judge mkuu, hawa ndio wametumentor sana politically. Sauti ya Wanawake wamenifanya mimi Mama Zamzam leo niko hapa nazungumza na nguvu. They mentored me, I went through zile system zao za kusomesha and I'm here. Thank you so so much, we congratulate you. Asante sana Bwana Gavana kutupatia nafasi kama hii tuweze kupata nafasi ya kuweka kina mama. Umetupatia shamba na mimi nakushukuru kama mama county pia umenipa shamba pale, ni hapa hapa Mwakirunge. It's still bado inaendelea kujengwa, japokuwa nilikupa changamoto za pale kuwa tumekosa access road. Na ndugu yangu MCA wa hapa Mwinyi, naomba tafuta chifu wa pale, maneno hukaa chini yakazungumzwa, hii ikiwa ina serve wengine na vile ni wengi na wengine pia waweza kuwa served pale. Manake ni sehemu kubwa sana, na hawa Sauti ya Wanawake ndo wameomba hiyo sehemu wakasema tuwajengee. Nachukua fursa hii kumshukuru sana dada yangu Esther Ingolo. Esther, mimi nimeshughulika sana na hizi cases za GBV na nashukuru sana, wengi wanakusifu. Wanasema wakija pale ofisi yako ya county pale ambayo iko under gavana wetu Abdulswamad wanapata huduma bora zaidi. Hili la kweli lisemwe, Esther, nakupongeza sana. I had never told you about this kwa sababu nilikuwa nazunguka nikiangalia. Pongezi sana kwa kazi nzuri ambayo unasema. Hawa kina mama wamezungumza hapa, jaji mkuu. Nafikiri tumesikia kilio chao. These women that you are seeing here wamekaa hapa, unaona wamepaka mafuta, lakini ndani ya roho wanalia sana.
They have so many things surrounding them. They are going through a lot. Hata mambo ya agriculture. Mimi nataka niwaambieni, musilie ngoa. Nashikana pamoja na gavana wangu katika ofisi ya Mama County. Tuna mambo ya agribusiness. Pesa mnapata kina mama, ili tuweze kufanya biashara. Kama Mama County pia nimewapangia katika mambo ya ukulima, nitaleta mbolea na mbegu, naweze kuwaletea pia mambo ya irrigation katika shamba zenu, tuhakikishe tunalima tuweze kulisha Mombasa nzima. Jaji mkuu, mimi nakuomba, hawa mnawaona hapa, haya mashamba yamekuwa na cases nyingi sana, and most of the cases ziko kwako. Mombasa sisi tunahangaika sana kwa sababu ya mashamba. Kuna watu wako kule wakitoka Nairobi wanaangalia pengine pale Mwakirunge wapi hakuna title deed. They grab our lands from Nairobi. Hawa watu hawajui mambo ya kotini. Mtu amekaa hapa miaka 100 toka mababu zake, anakuja kutolewa ndani ya shamba kuwa hili shamba ni la mtu fulani. Huyu mtu mwenyewe hajulikaniwi ni nani. Mimi nakuomba kama mama wa hii county, cases za hawa wanyonge, please, mimi naomba usimame upande wao na majaji wako wote waelekeze kuwa mambo ya shamba, especially in coast counties, we are best known in historical land injustices. Na hii ni kwa sababu sisi katika Kenya tumeachwa nyuma. I think wakati ule serikali ya Kenya ilikuwa inachukua hii coastal strip, ilichukua watu ikaacha kuchukua na mashamba. Sasa kuna watu wako Oman kule, they are claiming this is their land. Wanatoka Oman wanakuja wanakusanya hapa ushuru. Watu wetu hawa leo akilima pale anakuja kutolewa mpaka mahindi ndani ya shamba, mtu anasema shamba ni la kwake. Naomba jambo hili la shamba ulishughulikie. Nataka pia kumpongeza huyu magistrate wetu wa pale Shanzu. Mimi nikisema nazunguka nazunguka kweli. Wanakupongeza sana kina mama. Lakini jaji mkuu, mimi nakuomba kama mama, our magistrate is overwhelmed. Kazi ziko nyingi sana kwake. Tunaomba utuongezee magistrates wengine ili hizi kesi ziweze kufanywa haraka haraka ziishe. There are so many pending cases za GBV pale kwa koti yake. Yeye peke yake hawezi. She needs time to rest. Anataka pia time ya jamii yake, lakini sasa unapata yeye kesi zote zimemlemea. Kama tutapata wengine wa kumrelieve pia kidogo, wao wanasaidiana, hizi kesi tutaweza Pia ningependa kuzungumza na kina mama. Mimi nataka niwaambie, mna haki zenu. Wazee ambao mko hapa, kina mama sio punching bag. Hawa kina mama ni wanyonge, hata kama amekosea, wacha kupiga mama, wacha kuwekee mama mkono. Huyu ndio furaha ya nyumba yako, huyu ndo anabeba mimba miezi 9, anakula udongo, anakula matope, anatapika, anahangaika mpaka anakuletea watoto. Kina mama nyinyi mmewaelekeza wapi? Nimeona Mheshimiwa Judge, cases za gender based violence zimekuwa nyingi mpaka sasa mapasta pia. I have 3 cases, pastors wameua wake zao. Wale pastors ambao inafaa wawafunze hawa mambo ya kukaa vizuri, now they are killing their wives. Hawa kina mama Mwenyezi Mungu aliwaumbia wawe furaha kwenu, na wana haki katika sheria. Sheria inawapa haki ya kurithi shamba, na waume msikie. Sio ati leo mke wako ankuzalia watoto 6, unamfukuza, unabaki na shamba. Jua sheria na jaji ko hapa atawaelezea. Hilo shamba lazima utamganyia mke wako, umetaka hujataka, lazima utamganyia. Kwa sababu unapata mambo ya mashamba judge. Kina mama oye! Raha si raha jamani. Leo tujimwae mwae tumwambie jaji Parwanja, si ni kweli? Leo tumepata neema kubwa tena, ni mama anaelewa mama wenzake. Lazima mimi kama mama county nimwelezee shida zenu, si ni kweli? Hawa kina mama wanahangaika sana, judge, na mimi naomba cases zao zikija, hata magistrate, please tufanye ziwe haraka haraka. Tuna cases za watoto, mtoto mdogo amerepiwa judge, Lakini hata yule mama, unajua hawa mama zetu wengi hawaongei Kiingereza. The prosecutor anajaribu kutoa ile tafsiri, lakini akishachoka anaambia mama, wacha kunisumbua. Sasa huyu mama atasaidika namna gani? We also have to look at these prosecutors. Wengi wanamwambia mama, leta kitu kidogo ndio mimi niweze kukusaidia. Kesi iko pale Changamwe, mtoto mdogo miaka 2, judge alirepiwa vibaya vibaya, lakini sasa hiyo kesi kule imetupwa. Ni pale ile koti ya pale ndani ya kaunti pale, hiyo kesi imetupwa. Mimi nalia kwa sababu now if I take you to my house, hawa kina mama waliopigwa wengi wako ndani ya nyumba. Hata nafurahi hii imeanza Esther na Sauti na Action Aid, mimi nawaletea hawa kina mama hapa kwa sababu wako ndani ya nyumba. Walikuwa wakipelekwa kule police station, wanapelekwa wanawekwa pamoja na watu ambao ni criminals. Mama ameshindwa mahali pa kulala, amepigwa na mtoto, badala awekwe sehemu sawa, anapelekwa pale ndani ya cell. It has been a horrible situation in this county. Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane, tushikane mikono kina mama. Nakumbuka kura yangu ya mwisho nikija kuomba hapa, mulikuja wengi, kweli urongo? Niliwapata uwanja huu na mimi leo nawashukuru sana. Hapa kura zangu nilipata 100%. Na mimi nimeamua sasa nataka nishirikiane na Sauti, nishirikiane na Action Aid. Hii GBV Center hapa, mimi nataka wale kina mama 900 ambao tumeona wako registered hapo, jiekeni kwenye kikundi Mama Zamzam, nataka niwamwagie hapa pesa za ngavu, tudaregaze, tufanye mambo yetu, tufanye maendeleo kina mama. Na kisha wiki ijayo ama ni Jumamosi nitawaongezea tanki ya maji hapa, iko tayari. Mukitaka pia kisima chengine nitawachimbia hapa muweze kupata maji ambayo itawasaidia hapa kina mama. Raha si raha jamani? Si mambo ni hayo? Kuna wale ambao waliniomba mbuzi 40 women groups. Hizo mbuzi mimi nitazileta na lori hapa meheme, kila mbuzi na kamba yake hapa, naja kuwamwagia hapa. Tufanye ukulima na gavana najua atatutetea hizi supermarket zetu, awape barua awaambie hawa kina mama wa Mwakirunge sasa hizi mbuzi zao wakichinja, tunaomba mwanunulie katika hizi bucha zenu, hizi supermarket kule kunauzwa nyama, wanunue nyama za kwetu hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi sitachukua muda mrefu sana, nimewashukuru na tuko tayari kufanya kazi. Pesa za ngafu, Mwinyi umeleta groups zako, pesa zako ziko tayari. Na kina mama wale ambao hawaja apply, pesa ziko tayari zinaingia Mwakirunge. Mwinyi aliniletea group zingine, wa beekeeping sijui wa gani walileta. Wale ambao hamjaleta mpatieni, aniletee ofisini tuje tufunge hapa chandarua tena. Siku hiyo tunapiga taarabu tukipata pesa zetu za ngafu. Nashukuru sana, wacha nichukue fursa hii muda unasi niweze kumkaribisha gavana wetu mchapakazi. Na mulisikia kula alikuwa number 1, 2.9 billion, sio gavana, 2.9. Yeye ndo amekuwa wa kwanza number 1 ndani ya Kenya nzima. Gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir, karibu ongee na watu wa Mwakirunge.
Haya. Haya, wana Mwakirunge hamjambo? Ningeomba ule DJ kidogo aniongezee sauti. Dadangu Mama Zamzam ana sauti, anaweza kuongea bila mikrofoni. Kwa Chief Justice and the President of the Supreme Court of Kenya, Lady Honorable Martha Koome, I would request that I speak in Swahili. Nimemwambia mama nipe ruhusa niongee Kiswahili. Na nataka tuweze kuongea lugha ile ambayo kwamba tutaweza kufahamikiana, sio? Naweza pia kutambua Majaji Justice Olga ambaye yuko hapa, pia vile vile majaji wengine ambao kwamba wako hapa, Martha jaji wetu, mawaziri wako hapa, ma MCA wetu wako hapa, na nataka kuchukua fursa kutoa shukrani kwa sababu hii ni kamati ya afya Ya County Assembly na wameweza kujitokeza wote, so I can see umuhimu ule ambao kwamba wameweza kuuleta. Team yetu kutoka Sauti ya Wanawake wapo, sio? Wapo? Aya, and the team from Action Aid led by the able director. I know we met in the office, we had this discussion. Kwa hivyo karibu sana. Leo nakukaribisha mimi Maunguja huku. Nataka kuambia watu wa Mwakirunge kwa jumla, leo hatuko hapa kuweza kuangalia ukuta na mawe peke yake. Tuko hapa kuweza kutekeleza ahadi tulioweza kuziweka. Tuliweka ahadi ya kuwa kati ya yale tutakaoweza kuyafanya ni kulinda hadhi za wale ambao ni wanyonge katika jamii, kulinda hadhi za wale ambao wamedhulumiwa na dhulma kwa upande wa watoto wa kiume na wa kike pia, kulinda hadhi zao dhidi ya fujo, vita, ghasia na kunajisiwa. Na leo ni kuweza kupeana kongole, kongole kwa wote walioweza kuhakikisha haya yameweza kufanyika, kuanzia timu ya Action Aid, timu ya Sauti ya Wanawake, timu pia vile vile ya County Government of Mombasa, na kuweza kupeana shukrani kwa judiciary yetu, mahakama yetu, ya kwa hawakutuacha mkono katika vita hivi. Unajua, ukisikia hesabu ya kwa watu walioweza kudhulumiwa kwa njia ya fujo, njia ya ghasia katika maeneo haya, kudhulumiwa kwa kuweza kunajisiwa, hesabu zinafika watu 5,350. Mimi nataka kuambia wanaume wenzangu, hakuna mwanamume wa kisawasawa anayeweza kuinuka na kuangalia skati ukaona ya kuwa huyu dawa yake ni kuweza kumnajisi, ama ukaona mtoto mdogo ambaye hawezi kujitetea ukaona ya kuwa njia ni kuweza kumnajisi. Wewe si mwanamume. Sawa? Hata angalau lolote lolote, tumia lugha ya mdomo ukaweza kutongoza. Lakini mwanamume siye yule ambaye kwamba anaona, anajua wazi ya kuwa huyu namtesa, namdhulumu, ufanye mambo yako, uweze umpatie mimba, umpatie maradhi, uweze kumuumiza. Huyo si mwanamume. Na nitayaeleza yale ambayo kwamba serikali ya kaunti itakaweza kuyafanya. Haya mambo lazima yaweze kukoma katika jamii yetu. Mwanamume wa kisawasawa hapigi mwanamke. Mwanamke hupigwa kwa mapenzi, na kama huna yale mapenzi mpige na pesa. Wewe huna pesa, huna penzi, huna sura, waona ya kuwa wewe ile, na kama wewe waona ya kuwa ile ambao kwamba ulionao wewe ndio ambao kwamba ndio inaokupatia nguvu za kiume, subiri utiwe ndani ujue ya kuwa kuna wanaume zaidi yako wewe. Hatuwezi kubali ndani ya Mombasa hii, kaunti ya Mombasa pamoja na hii senta hii, Tuko na sehemu za kuhifadhi watu walioweza kunajisiwa 21, tukiweza kuhesabu pamoja na hii. Na hii leo tuko hapa, nimemsikia commissioner akiongea habari ya ukuta. Tayari tumeweka jiwe la msingi la ukuta, na mimi nitahifadhi sehemu hii ili watu wote waweze kuwa katika pahali ambapo kwamba hawatoweza kusumbuliwa. Jaji mkuu, kile nitakiomba, serikali ya kaunti itafanya mpangilio kuweka kama ni mambo ya wifi hapa, kuweka kama ni mambo ya laptop. Nitaomba wale ambao wamenajisiwa sio lazima watoke hapa waende mahakama Shanzu, waweze kupatiwa virtual court hapa hapa katika maeneo haya, watu waweze tuko katika era ya teknolojia. Pili, nitaomba pia vile vile, haya sio ya kuomba, ni kutoa amri. County Attorney yuko hapa. Hawa wanaume lazima wajue ya kwa kuna mwanamume mwingine mkubwa wao zaidi ni gavana wa jiji la Mombasa. You will set a team that will be handling and monitoring, kuweza kuangalia na kuweza kujua kila ambaye ameweza kudhulumiwa. Tutajaribu kuweka ile team ili watu waweze kupata uwakilishi katika koti, mtu afungwe mpaka chupa ioze, iwe ni funzo kwa mwingine. Suluhisho sio kuweza kujenga peke yake, tunajenga kwa sababu ya wale ambao kwamba, kwa sababu tukianza kujenga na kujenga na wale ambao wenye kufanya mambo haya hatua haichukuliwi, tutabidi kila siku tunajenga zaidi. Suluhisho ni hawa jamaa wawekwe ndani. Kwa hivyo utaweka team chini ya ofisi ya county attorney. Chief of staff yuko hapa, utaweza kuhakikisha udraft executive order, rearrangement of government, that tutaweza kuweka department chini ya county attorney kuhakikisha wale ambao hawana msemezaji, hawana mtetezi, serikali yao ya kaunti ya Mombasa itakuwa ni msemaji wao na mtetezi wao. Waziri wa afya yuko hapa, na mimi nashukuru waziri wa afya ni mwanamke, mwenyekiti wa Public Service Board ni mwanamke. Bila shaka mtaona wazi ya kuwa maeneo haya tunahitaji mtu kuweza kusaidia kisaikolojia. Na mkitoka hapa muandikishiane zile barua leo leo, na nimesikia ya kwa eneo hili tayari kuna watu wamefunzwa. Mwajiri mtu hapa, kuwe kuna mtu Masai ambao kwamba atakuwa hapa masaa 24, kuwe kuna psychologist atakayeweza kuwa yuko hapa. Na wewe ni mwanamke, ni mwanamke, chief officer mwanamke, and I see no reason why we cannot be able to hire, yaweze kufanyika kwa upamoja. Nataka department ya sub county administration pamoja na community health workers wetu watazunguka tena Mombasa nzima, lakini wakienda katika maeneo haya, nataka ile public participation and public sensitization ya watu waweze kuelezewa haki zao. Ikiwa maeneo kama haya ifanywe kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kigiriama. Ikiwa ni maeneo mengine ifanywe kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kidigo. Maeneo mengine ifanywe kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kijaluo. Maeneo mengine ifanywe lugha ya Kiswahili na lugha ya Kikikuyu. Pale ambao kwamba wale wenyeji ni wengi, haya mambo yafanywe kwa lugha yao. Sheria zile ambazo kwamba ni haki zao ziweze kuchapishwa when they are doing this public participation, wakizunguka ziweze kuchapishwa kwa lugha ambayo kwamba watu wanaweza kufahamu.
Sio tuje hapa na Kiingereza kingi, mtu anakaa anaangalia, akitoka pale haelewi kumeongelewa nini. Sio, watu waweze kufahamu haki zao. Na napeana muda wa miezi 2 mpaka miezi 3. Ikimalizika, najua tuko na gender based policy tayari iko, ambao nataka iweze kupelekwa kwa county assembly, lakini muda haya miezi 2 mpaka miezi 3, mkizungukia hawa watu muweze kuziongeza zaidi, ili tuwe na document that is more refined than what we currently have, document ambao sauti za watu wote zitaweza kuangaliwa upande huu. Na lile ambalo nataka lifanywe, nimeona area MCA yuko hapa, kaunti yako, umesikia Mama Zamzam vile amesema ya kuwa tumeweza kupatiwa katika wale ambao tunaangalia mambo ya kifedha kisawasawa. Hii area tutajenga police station sisi wenyewe. If I'm not mistaken, niliona Matu, komanda wa polisi, tulikuwa naye hapa. Haya mambo ya ukosefu wa usalama katika dump site tumeyazungumza tayari. And I think I will take it up, tutayachukulia zaidi. Mimi naelewa commissioner anasema ya kwao wale wanaokosa nidhamu na wanaokosa ni watoto wetu, wale ambao kwamba wenye kufanya hivi ni watoto wetu, ni watoto wetu kweli. Lakini Waswahili wanasema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Yule aliyemzaa kama hakuweza kumfunza yule mtoto, na wale wenye kufanya mambo haya si watoto tena. Kama wewe imeweza kusimama ukaweza kunajisi, wewe si mtoto. Kama wewe umeweza kushika kipanga, wewe si mtoto. Kwa hivyo tutapanga mpangilio na the county security team, lakini pia vile vile county ya Mombasa itajenga hiyo police station ili watu wa maeneo haya kuanzia hapa mpaka Mwakirunge yote wawe na police station ya kwanza katika maeneo haya. Haijawahi kutokea tangu Kenya tupate uhuru, hakuna police station hata siku moja hapa. So we will have a police station hapa. Na nimesikia mambo ya solid waste. Dadangu hapa ameinuka akawa na mori akasema twashukuru mumekuja kummenyesha. Mulimsikia sio? Lakini mimi nataka kumwambia dadangu, unajua mimi ni gavana wa Mombasa. Yale matatizo yaliyoko hapa mimi nayajua kuliko wewe, kwa sababu ni kazi yangu ya kuyajua haya matatizo, sio? Lakini sasa pale nilipokoma mimi ni kwa kazi yangu pia ni kuyatatua yale matatizo. Na katika hali ya kuyatatua tumeweka ratiba, advertisement ya kuweza kufanya mpangilio wa hizi takataka za Mombasa nzima tuweze kufanya na waeka hazina. Na karibuni itaweza kumalizika ile advertisement. Ikimalizika tuangalie ile kampuni tutakaoweza kufanya kazi pamoja na wao, ili zile taka zisiwe ni taka tu, taka ziwe ni ajira, taka ziwe ni faida kwa hawa watu wa Mwakirunge, wawe ni wa kwanza watakaoweza kufaidi katika ajira hizo. Kama vile mimi natoa amri yule contractor tuliompatia hii kazi ya kuweka ukuta, usilete watu kutoka nje, chukua vijana wa hapa hapa na akina mama hapa hapa wasaidie kujenga huo ukuta, kila mmoja aweze kupatiwa ajira. Na pia vile vile karibuni tutatangaza eneo tunataka kuweka kichinjio, itakuwa maeneo ya Mwakirunge. Tusiwe na watu wenye kuchinja kiholela holela, tutakuwa na kichinjio hapa hapa. Na mimi najua mumeongea habari ya barabara. Hii barabara iko chini ya serikali kuu, lakini nashukuru ya kuwa tayari yule ambaye mwenye kupata kandarasi hii tayari yuko site na tayari anaanza kujenga barabara. Kwa hivyo ni barabara ni kipande kirefu, lakini contractor alikuwa amewacha kwa sababu serikali kuu ilikuwa haijampatia fedha. Mbegu hapa na mkupata Kidogo, lakini zili kidogo. Sasa unajua tukianza tunaanza kusema ya kwa ulifanya hiki lakini tunataka uongeze. Si ni sawa hivyo? Si waungwana huwa tunaenda namna hiyo ama namna gani? Ama msipoongea sasa mimi nitaona pengine ya kwa zile mbegu hazikuwafikia. Kwa hivyo tunahitaji zaidi na tuhitaji na mbolea zaidi, muweze na uwe MCA wenu hapa tuweze kuleta mbolea na tulete mbegu muweze kumea katika wakati ambao kwamba unaofaa. Si ni sawa namna hiyo? Ni tumeelewana hapo? Kama utaelewa, ni lazima tuelezane ukweli. Ukiangalia mambo ya shule mbele ni wanawake, kazi zetu ni kuzaa peke yake, hata kuzaa tuzae, kazi yetu ni kupaa basi tunatoka. Awapatie subira yenye kheri. Sasa mimi nataka kuwaambia, mimi nilichukua ahadi ya kuwa nikifanya jambo lolote sitobagua sehemu yoyote ya Mombasa. Nilipotoa basari nilihakikisha ya kwa yule anayepata Mtongwe na Majengo na mtoto wa Mwakirunge pia anapata. MCA walipata watu wa huku, sio? Nilipotoa mambo ya NHIF nilisema wodi zote 30 watu wote waweze kupatiwa NHIF sambamba, na watu wa hapa pia wakaweza kupata matibabu ya bure, na tukatoa zile NHIF. Sasa hivi karibuni munapatiwa karatasi zenu ya kuwa mkienda hospitali yoyote Kenya hii munapata matibabu bure. Kuanzia mtaanza na zile hospitali ya pale karibu na wewe. Nikachukua ahadi nikasema ya kwa ile program ya kuajiri hawa vijana Mombasa yangu, hatukuchukua vijana wodi moja peke yake, wodi zote 30. Hazitoshi, tuongeze, sio? Lakini sasa mimi ningeshukuru ningesikia angalau Celeste akiinuka aseme ya kwa ulifanya hii lakini bado hii ongeza hii, sio? Na tutaongeza hizo nafasi za kazi pia vile vile, ili Mombasa ikikua tunakuwa sambamba. Tumeelewana, sio? Na mimi nitarejea tena hapa. Nitarejea hapa kuangalia hali ya hii ilivyo, na hii barabara tutaendelea kusukuma serikali kuu ili hii barabara iweze kuendelea. Na nikirejea hapa sitaki kuona ya kuwa tuna watoto wa kike wengi wamelazwa ama wako hapa. Nitafurahi zaidi ya kwa hii center isitumike, sio kwa sababu ya kwa hakuna watu walioathirika, isitumike kwa sababu hakuna mwanamume aliyeathiri na kumdhulumu mtoto wa watu. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu katika hii jamii. Kwa hivyo mimi ningeomba, na ni lazima wale wenye kudhulumu tuwachukulie hatua ile inayotakikana. Tumefahamikiana, sio? Kwa hayo mengi ama ni machache, nichukue fursa kuweza kumkaribisha jaji wetu mkuu wa Kenya ambaye kwamba pia ni rais wa Mahakama Kuu ya Kenya, mama yetu, dada yetu mpenzi wa Mombasa, Mama Martha Koome. Karibu sana.
Asante sana gavana wetu, Your Excellency Abdulswamad Nassir, wananchi wa Maugunja, habari yenu? Hamjambo? Salamu alaikum. Akina mama woye, wazee woye, watoto wetu woye. Asante sana, asante sana. Ni furaha yangu sana kuja hapa kwenu. Mi najisikia kama niko nyumbani, mahali nimezaliwa ni kama hapa tu. Tulikuwa tunalima, tunakula, naenda shule kama hawa.
Mimi tu vile nilikuwa about 50 years ago. So I'm feeling very, very at home in this beautiful place, this place called Maugunja. Ni kama kule kwetu kunaitwa Kamukara. Asante sana. Sam, ni kama hata mimi nitajiunga na hiyo sauti ya kina mama, ndio niwe naongea kama we. You have spoken so well, and all the speakers. Today, I'm accompanied by the presiding judge of Mombasa Law Courts, Lady Justice Olga Sewe. I am also accompanied by the Chief Magistrate, who is the head of station, Chief Magistrate Honorable Martha Mutuku, and of course, your very own Honorable Nelly Kariuki, who has done a wonderful job at Shanzu Law Courts. And because of the work she has done at Shanzu, we have been forced to open 11 other courts, SGBV courts, all over the country. She is the one who ran the pilot project at Shanzu. It was a success, and there was so much pressure for us to have an SGBV court in 11 other counties. Thank you for being a trailblazer. Thank you to the people of Mombasa for supporting ActionAid. Thank you very much for the work you have done. USAID, Sauti ya Kina Mama, you have done a wonderful job to say no to SGBV, to say tumejivunia sisi, sisi wenyewe, and we can stand on our own and say no to SGBV. So thank you, all of you, for the love you have shown us. We have heard all your requests, including issues to do with land disputes here. The judge is here. She is the chair of the Court Users Committee. And I think the issues here require us to deal with them locally, the land issues here, because it is us who know the origin of the land disputes. We know the people who are entitled to land here, and we know those who have come to grab land here. So within the judiciary, we have established what we are calling a multi-door approach to justice. In other words, we are telling people, be in charge of your own destiny. Resolve your own disputes. We are calling it alternative justice system. Na tunajiunga na hiyo ukumbi kutatua hii shida ya mashamba. So what we are going to have in addition to the rescue center ni ukumbi wa kutatua shida ya mashamba hapa. We will collect the data, the history, the evidence from here so that even if the matter is not resolved with an agreement between the disputing parties, then the court can be able to follow from there when the history is recorded by the owners themselves. We have heard all the other requests and we have taken notes. We will follow them. But I'm so happy to be here. This place looks so beautiful. And because I used to be a child farmer, I'm very excited about the farming prospects in this area. I will come back here to see those goats How they will be doing, the chickens, the cows, because I imagine this area has a lot of potential to really transform the people of Mwakunja. This is not a place where we should be talking about poverty. This is a place where we should be talking about people who are empowered, wazee ambao wanalinda boma zao, wazee ambao wanatupia akina mama pesa. I like that, Your Excellency. Hata mimi ningetaka kutupiwa pesa na mzee. But you have wonderful leadership in Mombasa County. I've watched your governor. He is what we call in English, fierce, connected to the people, people-centered. Governor mchapakazi. And he doesn't look stressed. He does it so easily. He does it with a smile. He connects with everybody, the young, the old, the women, the children. So please continue praying for your governor. God to give him more and more energy, like he is already doing, to do more work for Mombasa. So today I'm honored as the Chief Justice and President of the Supreme Court to witness the inauguration of Maugunja Resource and Gender-Based Violence Protection Center. And for me, this is a testimony of shared aspiration and collective effort by all of us who have worked together. The people of Maugunja saying no to violence, Sauti ya Kina Mama, ActionAid, USAID, county government, all of it coming out. The county government, thank you very much, our commissioner, for speaking so well. We hope in all those barazas, chiefs barazas, that is the message you will be taking to the people, that Kenya is a country that is governed by the rule of law, with a constitution, with a sexual, what do we call it? SGBV, Sexual Offenses Act, Gender-Based Violence Act, and all of them say no to violence because, like you have heard from the speakers, akina mama si ndarama ndiye apigwe na mtoto. A child is to be nurtured. A child is to be loved. A child is to be cared for and to be protected. Mtoto si wa kudhulumiwa. Even you yourself, you ask yourself when you were a child, ikiwa ulidhulumiwa, would you be who you are today? So we are here, all of us, to say this is the dawn of a new era. A era where Mombasa County government has stood out to the other counties. I have never seen a laboratory which moves with the wheels like the one I have seen here. So I want to congratulate Your Excellency the Governor and all the development partners who have come together to construct this safe haven. And for us, this is a beacon of hope for our victims of gender-based violence. I want in a very special way to celebrate Mombasa County and the development partners who have joined hands to make this project a reality. This center is more than a building. This is where we'll be coming to get solace, to have our hope and our dignity Restored. The Maunguja Center will offer comprehensive support to survivors. You have heard me speak, and when I speak, we always get support that we will also have an ukumbi where we can deal with victims of injustices, be they land injustices or other legal problems that we have. We can have a legal aid center here, the one the governor is talking about, so that we can empower our people with the legal knowledge. A legal aid center, a counseling services, and empowerment programs that form the cornerstone of ensuring our victims get relief and also are equipped with the tools they need to rebuild their lives and become active recipients of our society. What we need to be speaking about more when I listen to the number of young girls and boys who are victims is prevention. And now for the survivors all around us, we are your mothers, and you are our daughters, our sisters, our sons. You are our... Sometimes you may feel like we are not close to you, but we feel your pain. We share your pain. And all of us can identify with you. And if anybody in this congregation cannot identify with a victim of SGBV, there is something wrong with us. Because looking at the statistics that we have received from our Minister of Health and even from our county woman rep, these statistics show that SGBV is a pandemic. It's actually almost like COVID-19. The sheer numbers of the victims of this silent epidemic in our communities should move us to say, enough is enough. All of us must fold our sleeves and join the fight to get rid of SGBV in our communities and to protect our victims. When we are fighting to protect the victims, I know it is not easy because sometimes we want to cover ourselves. This is because of the reality of living in a society where we have forgotten our values. We have to go back to our values and know what we are supposed to do in our community. We are supposed to respect one another. We are supposed to nurture one another. We are supposed to build one another. And it is important for us to appreciate that this is a battle against the crime of passion. It cannot be won in isolation. We in the judiciary recognize this. And just last month, as I said, we launched the Judiciary Sexual and Gender-Based Violence, and we even developed a court strategy through which we are working towards establishing specialized trauma-informed SGBV courts, because we realize the pain is deep. So these specialized courts are designed with the understanding and sensitivity required to address the unique challenges faced by the survivors. The courts also will ensure that the survivors are respected and they are protected during the time they are pursuing justice. Indeed, it is here in Mombasa County Where we established our court in Shanzu, and we are working towards operationalizing this court in other hotspots areas, including here in Mombasa. If we can be able, Your Excellency, to construct that court in Likoni quickly, we can have another SGBV specialized court to deal with cases from that area. So today's inauguration of this center is a testament of the commitment to pursue justice for those involved and for ensuring that this country is governed by the rule of law and the rule of law is a reality. But I would like us also to remember that when you are a victim, we will hold your hand. And when you are a perpetrator, we have also opened an electronic register of the convicted offenders. Your name shall be written there forever and ever. This battle we must win. And when I look around and I see the unity and the commitment of the stakeholders represented, I am very, very encouraged. I am confident that with our shared aspirations and collective efforts, we will achieve the future where we will live in a society where there is respect and where gender-based violence is a thing of the past, and where everyone, regardless of their gender, can live in peace, dignity, equality, and be able to realize their potential. When I look at these children, I see myself in them. In other ones, I'm seeing a chief justice. I'm seeing a doctor. I'm seeing an engineer. I'm seeing another governor out there. But unless we nurture them, then this dream will be nipped out of them. I want to thank everybody, watu wa Maugunja, for coming out together to speak in one voice and to say no to violence against ourselves, because this is violence against ourselves. So I will stand with you. I will encourage you. I will come again to launch now Ukumbi of settling land disputes here in Maugunja, because we don't have to go very far. We have everything that we require. We have the knowledge, we have the expertise of the people who have the history of who settled here. The other day, I was in Lamu, Mpeketoni, and we launched Ukumbi. So it is possible, Your Excellency, we can launch another Ukumbi here and finish the land issues here, because we all stand for justice. Nobody is here kunyanyasa mwingine or ita to reap where they have not planted. Si ndio? Sisi ni watu wa haki na tunasimamia haki. Thank you very much for welcoming me. We are together in this journey of seeking justice and of ensuring that we empower ourselves. Tuombe Mungu zaidi atusaidie kile ametupatia, atuongezee hata hiyo ikiwa ni mbegu hiyo ya mkebe moja. Mlisema ni mkebe moja ama ni kikombe moja? Mbeca ni mbeca. Huh? In other words, there is no money which is a lot, there is no money which is little, and there is no money which is enough. Hata mbegu ukipewa hiyo mkebe moja, unaambia Mungu, najua shamba yangu ni kubwa, Lakini utajua vile nitapata ingine niongeze, niongeze, ndio shamba yangu ijae. Shamba yangu ijae kuku, shamba yangu ijae mbuzi, ijae ng'ombe na kila kitu. Mungu amubariki sana. Asante sana.
Asante sana, makofi, na naomba tuweze kuinuka sote tafadhali, tuweze kuinuka sote tafadhali. Asante sana Jaji Mkuu na Rais wa Mahakama Kuu nchini Kenya, Bi Martha Koome, kwa kuweza kuhudhuria shughuli hii. Kwa sasa tutapata wimbo wa taifa stanza moja peke yake, kisha baada ya hapo tutaruhusu wageni wetu wakiongozwa na mgeni wetu Mheshimiwa.